Karibuni tena kwenye somo la pili. Na imani kwa wale ambao wameweza kupata muda kuweza kufuatilia somo la kwanza, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Na tunapoelekea kwenye somo hili la pili ambalo naenda kulifundisha pia, kuna vitu vingi ambavyo tunaenda kuvipata. Kwa wewe ambaye inawezekana umeanza kudownload hii somo la pili, make sure kwamba unarudi kwanza na somo la kwanza, kwa sababu ni muhimu sana kupita maelezo. Kwa hiyo rudi kwanza kwenye somo la kwanza, lipitie vizuri kabisa kwa utaratibu. Chukua kalamu yako, chukua karatasi lako, note pembeni vile ambavyo nimeweza kuviongea. Ni vitu ambavyo ni vya msingi sana, kwa sababu somo ambalo limepita tumezungumzia kwa vitu muhimu ambavyo mtu anataka kuvizingatia kwenye uandishi wa matangazo. Kama ni kampuni, ni mtu binafsi, unatumia labda kama una blog, una website, unatumia mitandao hii ya kijamii mfano kama Facebook, Instagram. Ni msingi sana sana kuweza kuzingatia vitu ambavyo nimeweza kuviongea, kwa sababu vitachangia kwa asilimia kubwa kuweza kupatia matokeo mazuri. Mambo ya headline, mambo ya body copy au body message, mambo ya graphics, mambo ya offer, call to action ni muhimu sana sana katika kila tangazo ambalo unalitengeneza. It doesn't matter, kwa sababu katika nilipokuwa nazungumzia nimezungumzia mambo ya copywriting kwa lengo la kuweza kuuza bidhaa, lakini hata katika content writing kwa lengo la kuweza kutengeneza awareness, brand awareness au brand visibility, vyote hivi bado vinamata. Bado vyote vinamata katika upande wa headline, mambo ya body message yako, mambo ya graphics, mambo ya offer, kwa sababu unajua mauzo hayafanywi tu pindi unapotengeneza tangazo la kuweza kuuza. Hauwezi ukauza kabla kuweza kutengeneza awareness. Na ndio maana mimi wanafunzi wangu wengi ambao wanaingia kwenye hizi masterclass huwa nasisitiza sana, au mazoezi mengi ambayo unayafanya ni kwanza kutengeneza awareness juu ya kile ambacho tunakifanya. Kwanza kuprovide value juu ya kile ambacho tunakifanya katika mitandao ya kijamii au katika biashara zetu. Unapotengeneza hivyo inakuwa ni simple kuweza kumconvert mtu mwisho wa siku na akawa ni mteja, atoke kwenye kuwa prospect aweze kuwa ni mteja na kununua bidhaa zako. Lakini ukisema uanze tu kwenye kuandika copywritings na utake kuweza kuuza bidhaa yako, itakuwa ni ngumu sana kuweza kumconvert huyu mtu, au itachukua muda mrefu sana kuweza kumconvert huyu mtu kwa kumwaminisha kwamba unaweza kumsaidia kutokana na changamoto au tatizo alilokuwa nalo. Kwa hivyo hivi vitu vyote vinalandana katika uandishi wa content writing na mambo ya copywriting skills, au kwenye mambo ya copywriting. Kwenye mambo ya content writing ni muhimu, kwenye copywriting ni muhimu vile vile. Kwa hiyo inabidi uweze kuyazingatia kama nilivyoweza kuelekeza. Sasa katika hili somo la pili nataka tuweze kuzungumzia katika normal approach ambayo wengi huwa wanaitumia kwenye kufanya matangazo yetu. Sasa hapa nataka niweze kugusa katika upande wa Instagram and then vile vile hata na Facebook kwa baadaye tutakuja kugusa. Lakini tukija kwa hao ambao kwa asilimia kubwa wafanyabiashara wengi ambao tunatumia mtandao wa Instagram. Mtandao wa Instagram kwa sababu uko populated sana, uko populated sana. Una ushindani mkubwa sana sana wafanyabiashara kuweza kufanya matangazo. Sababu unaambiwa kwa takwimu zinaonyesha kwamba kwa siku mtu anaweza kukutana na matangazo zaidi ya 350 kwa siku. Mtu anaweza kukutana na matangazo zaidi ya 350. Apart from kwenye Instagram. Mimi mfano mimi mwenyewe kwenye Instagram kwa siku naweza kukutana na matangazo zaidi ya 10. Sasa unajua inakera mtu. Kama tangazo lako liko tu shakalabagala shakalabagala, linakera sana mtu. Unaona, linakera sana mtu. Kwa hiyo usipokuwa creative, usipokuwa ni mbunifu katika utengenezaji wa matangazo kama nilivyoelekeza katika somo la kwanza, ni ngumu sana kuweza kupata matokeo mazuri katika matangazo ambayo unatengeneza. Na hii ni changamoto ambayo inakumba wafanyabiashara wengi sana ambao wanatumia Instagram kufanya matangazo ya kulipia. Kwa sababu namna wanavyoandaa matangazo yao ni namna ambayo ni 90% ya washindani wao wanatumia kuweza kuandaa matangazo. Kwa hiyo ile kuweza ku create attention kwa wale ambao wanakutana na matangazo yao inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu vile vile asilimia kubwa hawafanyi kile ambacho nimeweza kuelekeza kuweza kukifanya. Mambo ya headline, mambo ya copy, mambo ya offer, call to action ni vitu ambavyo watu wengi hawavifuati. Kwa matangazo mengi unakuta kwamba yanakuwa yanafanana kiasi kwamba mtu anakutana na tangazo sema hili ni kama la jana tu, analipita. Kwa sababu haugrab attention yake. Kuanzia kwenye graphics, kwenye headline, kwenye body copy, kwenye offer, kwenye call to action. Hakuna chochote ambacho umefanya katika matangazo yako. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kutake action na yale matangazo yalikuwa ni kama kumkera mtu. Unaona? Sasa approach ya kawaida ambayo sisi tumeizoea katika kufanya matangazo, na hii naomba uweze kuiweka akilini kwa sababu kwa baadaye nitaelekeza vizuri zaidi. Tumezoea ni hivi. Kuna objectives, destination, action button, audience, budget, duration, na left tunaenda kwenye creative promotion ambapo ndo tunabonyeza. Lakini kwenye hivi vyote hivi wenyewe mtandao wa mfano ni kwa sababu hapa nazungumzia kwenye mtandao wa Instagram hapa.
Hivi vyote wameweza kuviweka. Hivi vyote umeweza kuviweka katika makundi matatu kama sijakosea, ambayo nitayaonesha pia hapa. Hivi vyote wameweza kuweka katika makundi matatu unaofanya promotion. Nadhani picha hii inaweza kutusaidia hapa. Kuna hili kundi la kwanza hapa, unapoenda kwenye mtandao wa Instagram unakutana na post utaweza kuifanyia promotion. Sasa unapobonyeza promote, cha kwanza kabisa nakuleta katika hii sehemu hapa. Cha kwanza nakuleta kwamba select where to send people, kwamba unataka watu wanapokutana na tangazo lako waelekeze kwenda wapi. Sasa unaweza kuchagua watu waweze kwenda kwenye your profile, unaweza kuchagua watu waweze kwenda kwenye your website, unaweza kuchagua watu waweze kwenda kwenye your direct message. Nataka nielezee sehemu moja baada ya nyingine hapa namna ya kuweza kupata matokeo mazuri kwenye your profile, unapo select your profile, your website, your direct message. Sasa unapo select kwamba watu waweze kwenda kwenye your profile, kitu ambacho kitakuokoa kuweza kumpata huyu mtu aweze kuwa ni follower wako ni kwenye sehemu ya profile yako. Profile yako kama inajieleza vizuri na kama caption yako vile vile inajieleza vizuri, huyu mtu atakapoenda kwenye profile yako na profile yako ikawa inajieleza vizuri juu ya huyu mtu atapata nini kwenye hii account yako, huyu mtu unaweza kumpata akawa ni followers wako. Kwa hiyo unapo select your profile, cha kwanza ita depends na quality ya caption yako. Quality ya caption yako inapokuwa ni vizuri, ina maana ita raise the value ya mtu kuweza kuona kuna sababu ya kwenda kubonyeza ile button ambayo itaniambia niende kuvisit profile ya huyu mtu. Kwa utamvuna atakapoenda kwenye profile yako, kama vile vile profile yako itakuwa inajieleza vizuri kwamba inaenda kumsaidia nini huyu mtu ambaye ni ana visit profile yako, basi atabonyeza kuweza kukufollow. Na ndio unakuta kwamba asilimia kubwa sisi wafanyabiashara wengi tuna account za Instagram, lakini zile account zetu za Instagram hazijielezi vizuri, kwa sababu zinabaki kuweza kujieleza, kutueleza sisi, zinatuelezea sisi, hazielezi na hazimuelezi mteja anaenda kupata nini katika hii account yetu. Kuna watu ambao unatengeneza tangazo, umeselect your profile, watu wanabaki ku likes, lakini hakuna hata mmoja ambaye ana follow account yako. Kuna hii your website. Unapo select kwenye your website, ina maana ni kuweza kupata visitors, kuweza kupata watembeaji wa nini kwenye website yako. Kama wewe ni, inawezekana ni kampuni, ni organization au ni mtu binafsi, una account yako ya shughuli zako binafsi. Sasa unapo select your website, lengo ni kuweza kupata visitors. Kuweza kupata visitors katika hiyo account yako ya nini? Kuweza kupata visitor katika website yako. Sema vile vile katika Instagram kwenye hii sehemu ya your website, kama hauna website unaweza kuweka link, mfano kama ni link ya of course WhatsApp business unaweza ukaiweka hapa. Sasa ili uweze kupata matokeo mazuri, chukua mfano kwa mtu ambaye ni ana website. Ili uweze kupata matokeo mazuri, huyu mtu atakaenda kuvisit kwenye website yako aweze kusubscribe, itachangia kwenye namna unavyotengeneza content zako. Tutarudi kwenye lile somo la kwanza, graphic katika content zako. Kuna ile header ya kwenye website yako ikoje, inamzungumziaje mteja au inazungumziaje kwamba kuna nini kwa ajili ya mteja. Alafu kinafuata kuna zile content zako ambazo unaziandika. Yaani of course tunasema ile website yako lazima iweze kuwa na mvuto mzuri, iweze kuwa na muonekano mzuri, header iweze kuwa inajieleza vizuri, about us lazima iweze kuwa inajieleza. About us is not about you and your company. About us is all about ile kampuni yako au wewe mwenyewe binafsi. Upo pale kwa ajili ya kuwasaidia nini wale visitors ambao wanakuja kwenye website yako. Vile vile zile content zako unazozitengeneza. Sasa ukija kwenye content ndio tarudi kule kule kwenye graphic, headline, body message au body copy, offer na call to action. Sasa hivyo vitu mtu anapoenda kuvisit kwenye website yako akaridhika navyo, ndo anaweza akasubscribe. Na kusubscribe ndo tunasema kwamba anaweka labda email yake ili aendelee kupata kile ambacho utakuwa unakipost kila siku kwenye website yako. Ina maana tayari umesha generate lead hiyo. Umesha generate lead. Sasa ili uweze kumconvert huyu mtu ambaye atakuwa anaona kile kitu ambacho unakipost kwenye website yako, itabidi uweze kuwa consistent, lakini creativity lazima iweze kuonekana katika content ambayo unaziproduce, kwamba uweze kuprovide value kwanza. Utakapoendelea kuprovide value ndipo itakuwa rahisi kuweza kumconvert huyu mtu aweze kuwa ni customer katika biashara yako. Lakini kama utakuwa umeweka labda ni link, kuna wengine ambao huwa wanaweka mpaka link labda ya WhatsApp group lake au ni ile short link ya kwake mwenyewe binafsi. Tuchukulie mfano mtu umeweka ni link ya group lako, ambayo nasema ni jukwaa lako, kwa sababu nasema ni jukwaa lako sasa. Sasa unapoweka link ya group lako la WhatsApp, ina maana unawaalika watu waweze kuja kwenye group lako la WhatsApp, waweze kujoin. Sasa watu wanapojoin, kuna masomo mengine nitakuja kuyaandaa ni kwa namna gani WhatsApp inaweza ikachangia kwa 90% kuweza kufanya mauzo makubwa zaidi ya mitandao mingine ya kijamii. Sasa unapoweka link ya WhatsApp, ili mtu aweze kubonyeza ingie kwenye group lako la WhatsApp, cha kwanza ita depends na caption yako vile vile. Caption yako inaeleza nini? Caption yako itakavyojieleza katika in terms of kuweza kuprovide value, ndio itamconvince mtu kwenda kubonyeza link ya kwenda moja kwa moja kujoin kwenye group lako la WhatsApp. Sasa kwenye group la WhatsApp, ili uweze kuconvert huyu mtu aweze kuwa ni mteja, ita depends na value ambayo una provide katika ile group lako la WhatsApp. Sio mtu watu wana join unaanza unasema nauza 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 nauza, lazima utafeli. Tukija kwenye upande wa your direct message. Katika upande wa your direct message ina maana kuweza kutumia ujumbe inbox kwenye Instagram yako. Sasa ili mtu aweze kutumia vile vile ujumbe, ita depends katika caption yako. Unaona tunapokuja huko huko, wale ambao wapo kwenye masterclass somo la namba 4 nimefundisha kwenye uandishi wa caption na nimezungumzia in deep sana. Sasa ili uweze kumconvince mtu atoke kwenye kusoma caption yako, kwenye kuangalia picha yako na labda kuangalia picha ya tangazo ya post yako na kwenye caption yako, ni lazima uweze kumuonesha value. Yaani lazima kuweze kuwa na sense of provision of value katika ile caption yako, ndio mtu aweze kushawishika kwenda kukutumia message inbox. Na sasa kama atakutumia message inbox ili uweze kumconvert kuweza kuwa ni mteja katika biashara yako, ni lazima uweze kuwa na skills tunasema ni sales closing skills. Ndio maana kwa wale ambao tuko kwenye master nimeshare na nyinyi kitabu kinaitwa Vipingamizi na namna kuweza kuvijibu. Uweze kujua namna kuweza kuendesha conversation baina yako wewe na mtu ambaye inawezekana amekutafuta au umemtafuta na anataka information zaidi au unampa information kuhusiana na huduma au bidhaa ambazo unaziuza katika biashara yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu. Hivi unapaswa kuweza kuvielewa katika sehemu ya select where to send people. Kuna sehemu ya pili ambayo tunasema ni sehemu ya kufanyaje hii ambayo tunasema kwamba ni select target audience, kwamba unataka tangazo lako liwafikie watu gani. Naomba nielewe hapa. Unataka tangazo lako liweze kuwafikia watu gani? Au watu wa maeneo gani? Of course watu wa maeneo gani? Kwa hiyo kuna hii automatic ambayo kazi itakuwa ni ya Instagram kuweza kupush tangazo lako kwa watu ambao watakuwa ni relevant kwa tangazo lako jinsi lilivyo. Hii ni kwenye automatic. Lakini kuna manual ambayo ni ku create your own. Na kwenye ku create your own, unapobonyeza kwenye hii sehemu ya ku create your own, utakutana na vitu kama place, select maeneo ambayo unapenda tangazo lako liende kuonekana. Kuna sehemu imeandikwa ni interest. Interest ni uweze kuspecify unataka watu wenye interest ya namna gani katika ile maeneo ambayo unaweza kuyaselect. Lakini kuna sehemu ya age. Katika hii sehemu ya nini? Kuna tumesema kuna place, tumesema kuna interest, lakini vile vile kuna age. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana sana kuweza ku make sure kwamba unavyo create your own, make sure kwamba unaviweka. Sasa hii inakusaidia kwa sababu unakuwa ni specific kwamba unataka watu wa namna gani. Ndio maana tunasema kwenye interest. Lakini kwenye hii vile vile unakuwa specific unataka watu wa namna gani. Mfano kwenye Instagram wenyewe umeweka automatic umri wa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 65. Lakini in real sense ukiweka age ya namna hii, hata unapokuja kuweza kuja kuweka kwenye budget inaathiri idadi ya watu ambao unaweza kuwafikia kwa tangazo lako. Na mimi nashauri at least kuanzia miaka 25 mpaka miaka 55 ni kundi zuri, lakini ukishuka sana kwenye miaka 21 bado ukiangalia kwenye hili kundi sasa, tukifanya kwenye mambo ya market segmentation, bado hili kundi tunaliona kwamba halitakuwa ni potential kwa biashara ambayo tunazifanya. Kwa sababu nimefundisha wale ambao tuko kwenye masterclass pia kwenye somo la mambo ya market segmentation, kuweza kujua wateja wako sahihi au soko lako sahihi. Tumejifunza hayo mambo. Sasa ni muhimu kuweza kuzingatia mambo ya income, mambo ya age, income, geographical location, mambo labda psychographic, unaona? Ni vitu ambavyo tumeweza kujifunza. Mambo ya behavioral segmentation ni vitu ambavyo tumeweza kujifunza, tabia za lile kundi ambalo umeweza kulilenga. Sasa kwenye create your own inakupa nafasi hiyo kwamba uweze kuchagua eneo, interest za watu na age. Lakini ukisema uchague age ya miaka 18 mpaka 65 kacha vile vile itakuja kuathiri kwenye hii sehemu ya huku. Sehemu ya kureach watu hapa itaathiri. Kwa sababu utajikuta kwamba unafikia watu wachache sana, lakini utakapokuwa specific katika age labda miaka 22, 25 mpaka 55, Utajikuta hapa kwenye sehemu ya age imepanda zaidi, yani range itaongezeka. Range itaongezeka. Kwa ukishamaliza kwenye fanya selection hapa ku create your own, utasave lile group lako, kwa sababu kuna sehemu hapo unapo create your own kuna ni name, kuna name. Of course nimesahau sehemu hii hapa name. Name ndio inakuja ni name, name kwamba lile group lako unataka uweze kulita nini. Utalita jina lolote, alafu utakuja kwenye place, interest pamoja na age. Kwa hapa kuna name. Name ya hili kundi lako ambalo utaliselect, ile kundi lako ambalo utalitengeneza. Umeona? Baada hapo tutakuja kwenye hii sehemu ambayo ni budget and duration. Nadhani nimezungumzia kule kwa tumeanza kwenye destination, tunakuja kwenye audience, tunakuja kwenye, tumetoka hapa destination, tunakuja kwenye audience. Hatua tatu ambayo utakutana nao unapotaanza kufanya promotion Instagram ni budget and duration. Ambaye sasa hii endapo kwenye age kule utakuwa umeacha automatic. Of course huwa inaathiri hapa. Nimefanya uchunguzi sana nimeona kwamba huwa inaathiri kwenye upande wa idadi ya watu ambao unaweza kuwafikia. Apart from kusema kwenye budget na target ambayo umeweza kuiselect, kwa sababu unajua idadi ya watu ambao unawafikia huwa inaathiriwa vile vile na quality na target ya wale audience ambao umeweza ku quality ya content ambayo umeiandaa, lakini vile vile target ambayo umeweza kuiselect. Kwa kuna mwingine hapa wapo unaweza kuwa umeacha kwenye upande wa age, unaweza kuwa umeacha mwenzako akarekebisha. Wewe hapo umeandika labda ni 600, una uwezo wa kufikia watu 620 mpaka 1600. Lakini mwenzako kwa amerekebisha kwenye upande wa age. Unaweza kukuta mwenzako labda hapa ameandika labda ni kuanzia labda ni 1000 mpaka hata 2000. Kwa sababu tu ya age. Kwa lazima tuweze kuzingatia katika hayo maeneo. Lakini hapa kuna sehemu ya budget na kuna sehemu ya duration. Kwenye sehemu ya budget tunazungumzia kuhusu kwamba kwa siku unataka kuweza kuspend kiwango gani kwa ajili ya tangazo lako kuweza kuwa hewani. Na nikukumbushe kitu kimoja kwamba kwenye matangazo bajeti yako inapokuwa ni ndogo, vile vile unakuwa na uwezo mdogo wa kufikia watu, unakuwa na uwezo mdogo wa kufikia watu wengi. Bajeti inapokuwa ni ndogo kwa siku, kwa tangazo lako kuweza kuwa hewani, hakuweza kufikia wale watu ambao umeweza kwa target, vile vile utakuwa na idadi ndogo ya kuweza kufikia watu. Bajeti inapokuwa ni kubwa, vile vile unakuwa na uwezo wa kufikia watu wengi zaidi na watu ambao utakuwa ni unaweza kupata watu ambao ni potential vile vile kwenye ile tangazo lako. Lazima principle hii uweze kuikumbuka vile vile. Umeona? Tuchukulie na mfano huyu hapa. Yeye atafanya $5 kwa siku, kwa sababu of course kwenye Instagram na Facebook tangazo kwa siku minimum amount ni $1. Lakini $1 bado ni ndogo, utafikia watu wachache sana. At least ndio maana wenyewe wana suggest at least iweze kuwa ni $3. Mimi huwa nasema kwamba yani kama umeshindwa kwa $3 at least iweze kuwa ni $2, kwamba hapo nimefail $2 at least kwa siku kadhaa. Sasa huyu amesema $5 kwa siku moja. Yeye ameambiwa ana uwezo wa kufikia watu hawa 620 mpaka 1600. Kwa hiyo hii na hapo unaweza ukascroll kwa kwenda mbele ukaongeza kiwango cha pesa kwa siku, au unaweza ukapunguza kiwango cha pesa kwa siku. Hapa pia kwenye duration unaweza kuongeza idadi ya siku au unaweza kupunguza idadi ya siku kwa kuweza kuscroll kwa kwenda kushoto au kwenda kulia. Sasa hapo ni kwenye upande wa budget and duration. Kwanza sema labda ni $5 kwa siku, labda ni kwa siku 5. Kwa kama $5 kwa siku 5 unafanya 5 mara 5 ni $25. Tukifanya $5 kwa siku moja na maana 1 mara 5 ni $5. Yeah. Kwa huo ni kwenye upande wa kwenye budget and duration. Tukija kwenye upande wa review. Baada ya kuweza kumaliza hapo utabonyeza, of course huwa tunabonyeza next. Unaona hizi ni sehemu ambazo unataka kuwa unazibonyeza. Kuna nyingine huwa kunakuwa kuna vimishale. Kwa utazibonyeza, ukishazibonyeza za kupeleka kwenye review. Review ni kuweza kuhakikisha kujua kile ambacho umeweza kukifanya kipindi cha nyuma. Ndio hapo nakwambia ni outcome. Outcome yako ni kwamba provide visit, destination, inakuonyesha destination, action button. Action button ni kile ambacho kitajitokeza, labda mfano ni learn more, sign up, umeona, labda view. Audience ni ile target yako, je ni sahihi? Budget and duration ni hapa ambapo tumetoka hapa. Alafu hapa kuna sehemu, kwa mfano labda mtu ndo mara ya kwanza unataka kufanya promotion. Hii ni sehemu ambapo kunatokea uweze kujaza, tunasema ni payment method. Inawezekana kama ni Pesa Mastercard, Airtel Mastercard, au unaweza kutumia ni ya bank. Hiyo vitu vyote unaweza ukavijaza hapa. Ambao kunakuwa kuna card number, utajaza zile card number, huwa wanaanzia na jina. Of course ni jina, ni name. Ni name ambaye ni mmiliki wa ile card, utaandika jina lako hata ni moja au mawili unaweza kaandika. Inakuja ni card number, utaandika zile card number ambazo ziko nyingi. Alafu inakuja ni expiring. Expiring utaandika ni mwezi pamoja na year. Ndio huwa unaandika MM na YY. MM ina maana ni month, YY ina maana huwa ni year. Lakini vile vile kuna CVV ambaye this is everything. Waambie huwa kuna namba tatu. Vile zile pia utazijaza. Huwa ni kama secret code fulani kwa ajili ya hii nini? Hizi M-Pesa Mastercard, Airtel Mastercard au benki yako. Unaona? Ni vitu ambavyo ni vya msingi sana sana kuweza kuvizingatia. Baada ya kuweza kuvijaza hivyo na kuhakikisha kwamba viko sahihi, utabonyeza hapa kwenye create promotion. Hapo tangazo lako litaenda hewani. Sasa nimeelekeza hii kwa manufaa ya wale wengine ambao hawajui nini maana kufanya promotion kwenye Instagram. Lakini njia hii ndio njia ambayo 90% ya wafanyabiashara wengi huwa tunaifanyia kazi. Na ndio njia ambayo huwa inatupa matokeo madogo sana. Unaishia kupata likes nyingi, unaishia kupata comments, na wengine kule kule kwenye promotion zako wanatangaza mabiashara yao. Wewe ufanye mauzo yoyote, hakuna mtu ambaye anajoin kwenye group lako, hakuna mtu anayevisit kwenye website yako. Ni kuna kosa gani ambalo huwa tunalifanya? Sasa nitakuja katika somo la pili, tutakuja katika somo la pili ambapo tutazungumzia CPM na CPC ina maana gani. Kwa wale ambao inawezekana vile vile wamefanya uchunguzi au wale wamejifunza funza, na maana umeshasikiliza mtu anasema CPM, unataka utumie bwana CPM, unataka utumie CPC kwenye matangazo ya kulipia kwenye Instagram na Facebook, lakini hauelewi kwa undani nini maana CPM, hauelewi kwa undani nini maana CPS. Sasa katika somo ambalo linafuata tutajifunza nini tofauti ya CPC na CPM, matumizi yake yakoje, lakini vile vile ipi ni bora kati ya hizi katika matangazo ambayo unatengeneza katika mtandao wa Facebook, lakini vile vile Instagram. Kwa stay tuned, make sure kama unafuatilia masomo mengine ambayo yamepita, and then ili tuweze kusonga mbele na somo hili ambalo linafuata la tatu.